Karibu mwana Azam FC kwenye kipindi chetu bomba cha Azam FC TV, tupate kujua mambo yanayoendelea ndani ya timu yetu pendwa ya Azam FC. Leo tunakuletea kipindi maalum cha mechi yetu dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Twende pamoja.
Ramadhani Karim ni magharibi pwani hii ya mashariki ya Tanzania. Matajiri wa kandanda Azam Football Club wametoka Chamazi Mbande kuzifuata alama tatu. Makutano ni katika dimba maridhawa la Benjamin Mkapa. Ukimtazama Faisal Salum magoli 12 msimu huu.
Jumapili ya Machi 17, Azam FC ilikuwa mwenyeji wa Dar es Salaam Young Africans kwenye dimba la Benjamin Mkapa na kushinda mabao 2-1. Na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Heri sasi wakati wote, assalamu alaikum. Ramadhani Karim kwa rezima njema, karibu sana Estadio de Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Na hii ni Dar es Salaam Derby, Azam FC dhidi ya Yanga, matajiri wa Chamazi dhidi ya
Ukiacha matukio ya jumla, tunakuletea mchango wa wachezaji mmoja mmoja alivyopambana kwenye mchezo huo. Huyu Mohamed Mustafa,
ni Pacome Zouzoua katika nafasi Mzize Clement, lakini control inakataa, cheza goalkeeper Mohamed Mustafa Mohamed ipeleka ni Clement Mzize, ile control ilikataa, lakini ilikuwa nafasi nzuri sana ikitengenezwa na Pacome Zouzoua, Profesa Bole. Stefani Azizi kiweka katika nafasi, cheza goalkeeper Mohamed Mustafa Mohamed. Stefani Azizi ki anachop kumtafuta Mzize Clement, anamvisha kwa Mzize, alivishwa mtu jeo ile lile vazi la Ijumaa, kanzu ile maridadi kweli kweli. Azizi kipenyeza pasi ile, cheza goalkeeper, mpira umemponyoka, lakini cheza vizuri Mustafa ameushika mpira ule.
Ni pasi nzuri, pasi elekezi kwa Clement Mzize, lakini mlinda mlango alifika kwanza kwenye mpira kabla Mzize kwenda chini. Hii hapo ukitazama kwa mara nyingine, aliweza kuhesabu vizuri na kwenda kucheza mpira Mohamed Mustafa Mohamed kabla ya kwenda kukutana na goti la Joseph.
Sure boy anaining'iniza ile kumtafuta Mudathir Yahya Afanane.
Ilikataa
Mudathir Yahya pass. Azam wamejaa. Stefani Azizi Ki
na analala kupoza mashambulizi yale ambayo wananchi wamekuwa wakipeleka mara kwa mara kwenye eneo lao.
Pasco Msindo,
Sina shaka alikutana na Baka. Hii hapo Baka alicheza mpira lakini pia alicheza na miguu ya Pasco Msindo. Huenda ni wakati ambao alishindwa kunyanyuka na Yusuf Dabo,
penda soka Pacome Zouzoua,
na alikwenda kuchezewa vibaya wachezaji wawili.
bado wananchi wana retain possession tena. Stefani Azizi Ki master key, Stefani Azizi Ki katika njia na mtu wa kazi
Alichofanikiwa kwanza ni shoulder to shoulder, hakutaka kucheza foul
Atula anatafutwa ni Mzize kwenda Yao Kouassi. Mzize anajaribu kwenda chini. Mzize
na alikuwa kwenye nafasi nzuri ya kuondoka kwenda,
refa wa michezo ameamua.
alikwenda juu na kwenda chini. Pasco Msindo, wengi walitegemea ni kwamba Mudathiri alitulia kabla ya Mudathiri haya kuacha pasa kisigino.
Kabdathir alitulia tu,
Aweza kuona Pasco aliugusa ule mpira kabla ambacho Stefani alikifanya kwenda kugusa miguu yake, na ni mpira wa kutenga eneo hatarishi sana pale kwa mchezaji mwenye uwezo mkubwa kupiga.
Edward Charles Manyama,
anabonyeza pasi ile katika nafasi Mzize Clement Mzize, lakini anacheza vizuri kabisa mlinzi yule, good defending na ile
Namna ambavyo wanavuruga kila kitu, kupata eneo kubwa zaidi la kufanya uamuzi ni eneo ambalo alilazimika yeye kuingia.
anapita nao katika nafasi Stefane Azizi Ki
Anakifanya katikati ya wachezaji wa Azam, anachukua mpira na kutenga kwa Stefane.
Athiri Edward Charles Manyama anajaribu kucheza mpira umetoka nje.
Alisharusha
Yeison Fuentes,
Yeison kwenye pressure, ni bao moja ya Sudani. Yeison Fuentes Mendoza anaondoka na mali. Mudathir Yahya Basa anamwekea Mzize, anaficha mali. Fuentes anamkaba, Mamzasema twende chezeni.
Gonga mpira wa juu kabla ya Clement Mzize kuset kwa kichwa
Joyce Lomalisa, waziri wa maji, bado Sonda. Master Key Stefan Aziz anapoteza mpira. Kennedy Musonda anapambana sasa.
Yahya Zaid,
kwa Yanga kucheza wakati huu ambao aliingia kwa Mudathir Yahya juu, wakati ambao Yanga wamekuwa bora kuweza kuondoa wachezaji wa Azam kwenye maeneo yao. Hii hapo walikwenda kugongana, mpira ukiwa juu cha kushambulia kwa upande wa Yanga, lakini akitoka kwa msaada wa Machela nje, Yahya Zaid
Mechi iko live, Azam FC 1 anachukua boli ile. Mudathir Yahya katika nafasi yena Yahya Zaid. Mudathir Yahya yuko chini, Yahya Zaid yuko chini.
akaenda kapora mpira kwa Mudathir Yahya, muda ambaye alikuwa anaingia kwenye eneo la hatari,
Jibril Sila, mfungaji wa bao la kwanza,
wakati anajaribu kuingia ndani, lakini Ibrahim Abdullah Bacca alitegewa ule mguu kwenye eneo la mguu wake, wakati ameingiza mguu wake kwa
Faisal Zanzibar Finest anabembeleza pita hapa, anamwekea sasa Kipre Junior. Kipre ndani ya penalty area, Kipre Junior anaweka ndani kule, wanasimama vizuri katika nafasi ngino. Jibril Sila, nimetoka kumzungumza muda mfupi uliopita, anainyanyua Azam Football Club.
wakati Kipre Junior anaingia ndani na kwenda kuweka pasi. Sasa hivyo ilionekana kuwa ni mpira mgumu kwa walinzi kuweza kuondoa, ikawa kazi nyepesi ya kufunga bao lake la pili dhidi ya wananchi msimu huu. Na aliingia Maxi
Adolf Mtasingwa,
Edward Charles Manyama jaribu kuondosha katika njia yao kwasi. Adolf Mtasingwa anaondoka vizuri kabisa, inanaswa the Shark Job. Maxi Mpia Nzengeli, block nzuri kabisa ya Adolf Mtasingwa, kwa muhimu sana na Adolf Risasi anasema Aziz Ki amecheza fao dhidi ya Adolf Mtasingwa.
na alikeza miguu ya Adolf, ni mchezaji hatari sana. Asisti 8
Faisal Salum Feitoto,
Faisal Zanzibar Finest anabembeleza pita hapa, anamwekea lazima tukande. Tazama kazi nzuri ya Fei Toto Zanzibar Finest, akaacha pa nafasi nyingine tena. Faisal cheza vizuri kabisa,
chache iliyopita ametoka kukosa bao, kazi ile ile akiifanya Kipre Junior kwa mara nyingine tena
cheza kwa kiwango kizuri sana. Elmer ya Sudani Fana Aziz Ki, Master Key anafungua mlango ule, kaambia mlango umeshafungwa. Fei Toto Abdallah Faisal, mpira ndani ya eneo la kuchezewa, ka cross ndani kule, bado ni Faisal. We Fei Toto, we Fei wewe, anaomba radhi kwa wananchi Yanga. What a moment, what a moment. Anaambia samahani wananchi, mlinilea vizuri, yote alipita ni riziki tu. Faisal Salum Fei Toto Abdallah, inapendeza, inavutia, lakini haisaidii kitu. Wakati wa Hashim Ibwe anasema kiko wapi? Kiko wapi? Zungumzeni tena. Tazama pasi ndefu hii kama ice cream, pasi tamu kama strawberry, inamkuta
kuwafanya kuwa bora.
Faisal, piga kibao kata kile, amechukua mechi kwenye uongozi. Faisal Fei Toto Abdallah anawekwa chini yule,
Nyama kwenda kumweka chini Faisal Salum.
anapoteza boli. Faisal Zanzibar Finest Ali Sajo Faisal yena Joseph Gede. Faisal Salum, pasi mkaile Faisal Salum Fei Toto Abdallah Anaamua kuondoka Faisal, mwamuzi anasema ni foul. Kadi ya njano. Sure boy.
Boy. Hapo wakati anaondoka Faisal aliweka mguu na kwenda kumweka chini mchezaji wa Yanga. Kwa kiasi kubwa wote walikuwa wamesogea.
Kipre Junior,
Kipre Junior, Kipre yeye na kijiji chake. Kipre anakataliwa. Kipre Junior weka pasi nzuri elekezi anakwenda kurusha. Kipre Junior acheza maridadi sana ile. Kipre ya sasa, Kipre Junior, Kipre ndani ya penalty area, Kipre Junior anaweka ndani kule, anasimama vizuri katika nafasi no! Jibril Sila, nimetoka kumzungumza muda mfupi uliopita, anainyanyua Azam Football Club akiweka mpira kambani, moja kati ya mawinga washambuliaji wazuri sana. Shikijiara macho anamtoka, anashangaa nini kimetokea hapo. Kigugumizi ndani ya penalty area, walinzi.
Pia amekuwa chanzo cha mashambulizi ya timu yake.
Nafasi nyingine tena
Chache iliyopita ametoka kukosa bao, kazi ile ile akiifanya
zile katika njia ni Kipre Junior sasa. Kipre Junior, pasi ice cream. Kipre Junior anapambana. Kipre Junior, Kipre na White ile mali Dova Faisal. Kipre Junior atafika wapi? Kipre anajaribu kuondoka, pita wapi? Anakutana na kizingiti, ni Kipre Junior sasa. Spidi kubwa
Kipre Junior jana kwa kupiga ule mpira.
Master Key. Kipre Junior anazunguka pale.
Shaboy, pengine mwamuzi
Kipre anaficha mali ile. Ile mambo jinsi alivyoenda. Kipre Junior, Kipre anamwekea Sop Mboni Ayub. Kipre amewekwa chini na Mwamnyeto, anaonyeshwa Bakari Nondo Mwamnyeto.
ametizama eneo kubwa ambalo alikuwa analipata, si ama angeamua kwenda mwenyewe. Anaweka mkasi Bakari Nondo na kumweka chini Kipre Junior. Huenda
Abdul Sopu
Edward Manyama Sop anamwekea sasa Faisal Penda. Sasa ni moja moja, wakati kweli hizi pasi nzuri Sop Abdul Suleiman. Sop anapambana na Yao Kwasi, namkuta Jibril Sila anaiweka katika upande wa pili. Sop anapambana na Yao, Faisal anakanda, anakandamiza Zanzibar Finest, weka bao la pili kwa mara ya kwanza, anaifunga Yanga akicheza against Yanga.
na wale walioingia Sheikh Sidibe, Ayub Ruben Lianga na Idnado.
itwa nafasi yake inachukuliwa na Sheikh Sidibe. Sidibe, Kipre Junior alifanya mateso pembeni kule,
Alikuwa ni Kipre Junior yule.
taka kumvuta Dickson Job, lakini mpira ulikuwa tayari ushaondoka kabla ya Mudathir na sasa yupo Rais Engineer Hersi Said kwenye kiti ambacho baba yake ametoka.
Mechi imemalizika, wananchi Yanga wanapoteza mechi.
Vamos! Yes! Yes! Vamos!
Na kocha Yusuf Debo.
Thank you. Congratulations for you. Congratulations for everybody. And I think today it was a big game, and we needed to win for a lot of things, especially for the leaders, because they support the team every time to have a good condition and to win. So every time when we win, anything, the team, big team, small team, they are happy. And today, win against Yanga, it's big for the fans, for the leaders maybe. But for me, it's just 3 points. It was very, very necessary for us to win, to stay close about our opponents, because between us, the gap start to be big. So we needed to win today to keep the contact with them. And I think it's good for our confidence because since beginning, I said my player, if we play together, if we stay strong with a good mindset, we can win any team, any team. And the kind of result, it's good for the mentally and the confidence.
Mchezo ulikuwa mgumu, mchezo ulikuwa mgumu na tumecheza na timu bora. Wana wachezaji wazuri na sisi pia tuna wachezaji wazuri, kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata matokeo katika mchezo wa leo.
Unaona Azam FC kwenye mbio za ubingwa sasa ulikuwa kwenye nafasi gani?
Nafasi ipo kwa sababu tutapambana kama si wachezaji, tutapambana mpaka mwisho wa msimu tuone itakuwaje. Kama Mwenyezi Mungu atujalia ubingwa utakuwa wetu, tutashukuru.
Unajisikiaje kufunga goli dhidi ya timu yako ya zamani?
Najisikia furaha sana kwa sababu ni kiu yangu kubwa ilikuwa nifunge, sio mechi hii tu, mechi zote. Kwa hiyo mimi napambana nifunge mechi zote ilikuwa mbele yangu.
Unaona baada ya kufunga goli ulienda kuomba samani. Kwa nini ulifanya vile na ulipata hisia gani baada ya kufunga vile ukajikuta unaomba samani?
Yanga ni timu ambayo niliyotoka na nawaheshimu, ni timu yangu ya zamani. Kwa hiyo sio mimi tu, mchezaji yoyote yule ambayo timu anayotoka akifunga huwa anaomba msamaha. Kwa hiyo mimi nimeomba msamaha na kuwaheshimu pia.
Sila, after the team going 1-0 down, you came up and equalized and revived the match. Then you give rhythm to the team. What do you have to say?
Yeah, what I have to say, I'm thanking everybody, the fans, the boards, everybody, because it was a difficult game, and I'm so happy to be part of the history. So I'm so happy today because it was difficult, but after when we equalized, we come again, and thank God we got the victory.
Okay, Yaya, tumeshinda, ni jambo zuri, tumefurahi. Lakini bahati mbaya kwako uliumia na hofu ikawa hutorudi. Ukarudi. Kwako wewe ilikuwaje kucheza na majeraha uliyopata?
Ilikuwa ni yani kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu unajua unapasuka kichwani alafu bado unaendelea kucheza mchezo dakika 90, sio kitu kidogo, kwa sababu unajua sehemu niliumia ni sehemu mbaya, alafu na sikujua ni ukubwa wake uko vipi, lakini kwa sababu ya kupambania timu yetu ilibidi niendelee.
Mchezo kwa ujumla kama ukisema uchambue, wewe unauzungumziaje?
Mchezo bwana leo ujue zilikuwa zimekutana mbinu. Unajua panapokuwa kuna mbinu alafu mambo yani leo kwa upande wetu kwenye kucheza haikuwa nzuri sana, kwa sababu nahisi walitusoma muda mrefu, kwa hiyo wakajua namna gani waje wakawa na pressure juu, na leo bahati mbaya vitu vilikuwa vinakataa, lakini kwa sababu je, mchezaji huwezi ukawa na option moja, kama imekataa kucheza basi kwenye kukaba haishindikani, sijui unanielewa. Kwa maana tulipopata goli tukazidi kupata nguvu, tukasema hapa tupambane mpaka mwisho. Kwa maana kama ilikuwa tunashindwa kucheza basi tukabe, na tuliweza kufanya hivyo kwa pamoja, tukakaba mpaka mchezo dakika 90 zimeisha, tumeshinda.
Captain, tumeshinda, tumefurahi. Kama nahodha wa timu ndani ya mchezo huu, unauzungumzaje mchezo?
Mchezo kama nilivyokuwa nini unaonekana mchezo baina ya Azam na Yanga ni unakuwa nini mchezo mgumu, lakini na ninaamini tuliingia kwa plani yetu tukaweza kuconcede goli mapema, lakini kuna maagizo ambayo tunayapata hususan kwenye benchi letu la ufundi na sisi hususan ndani uwaga tunahimizana kwamba hata kama tunatanguliwa inabidi tu stay calm, tunaweza tukasawazisha na tukaongeza goli. Kwa hiyo Timu iliweza kutulia na kama unavyoona tukaweza kupata goli. Tukaongeza goli la pili, mechi nikaishia pale.
Mechi 9 zimebaki mbele. Tutarajie winning streak, yani tunashinda mechi hadi mechi hadi mechi mpaka zinaisha.
Kwanza kitu ambacho kinachotakiwa kueleweka kwa wachezaji ambacho tutakizungumza pia, huu ushindi ni mashabiki na watu wengine. Sisi ushindi wetu ni umeishia hapa. Sisi kama wachezaji tumeshatoa ile effort ambayo tuliotakiwa kutoa katika mechi. Ninaamini huo ushindi ni wa kwa wao. Sisi tuna kitu kingine tena nini inabidi tukifanye kwenye msimu huu. Kwa hiyo mechi ni nimeshapita, tunaangalia mechi 9 zilizobaki. Ninaamini walimu wetu ni wameona mazuri yaliyotokea kwenye mchezo wa leo, na si kana kwamba tumeshinda eti ndio eti hamna eti mabaya. Yapo mabaya na walimu wetu ni wameona. Kwa hiyo inabidi turudi tena kwenye uwanja wa mazoezi baada ya siku kadhaa tuweze kurekebisha vitu ili tukirudi turudi tukiwa bora zaidi.
Sema tumefurahi.
Tumefurahi.
Mabibi na mabwana, Platinum card ya Azam Football Club, gold card na silver card. Mchanganuo wake ni mwepesi sana kama ambavyo unaonekana. Platinum ndio kadi ya juu zaidi ikifuatiwa na dhahabu, alafu ya mwisho ni kadi ya fedha. Kwa watu wengine ambao
Klabu yetu imekuwa na kadi za wanachama za mashabiki ili kuweza kutambuliwa na klabu yao.
hii ni kadi
Kadi hizo zilizinduliwa Machi 13 mwaka huu kwenye ukumbi wa mikutano na waandishi wa habari wa Azam Complex.
Kinachoendelea sasa hivi, mtazamaji wa Azam Sports HD, ni usajili ambao kama ambavyo unaona baada ya kuingiza tu namba ya Azam Pesa ambayo amejisajilia, imekuja jina lake pamoja na kadi namba ni ngapi? Membership card. Hapo hapo sasa inakuwa printed ili itoke ikiwa ni kadi ya shabiki wetu maarufu Zungu tayari.
Hapo Bwana Fesa tunakuwa tumeshamregister, jina lake litaonekana na membership namba yake hii hapa.
Siku ya uzinduzi, shabiki wetu wa kwanza kupata hii kadi Platinum Zungu, kadi utunze sasa hiyo ile kule. Haya, shake hands please, thank you. Hii haina kuleta fomu ya serikali ya mtaa wala nini, hapo hapo tu unapewa kadi yako, au sio? Sawa sawa. Ni zoezi rahisi sana kujisajili kuwa mwanachama wa Azam Football Club kwa mtindo huo.
Na basi hayo ndiyo tuliyokukusanyia kwa leo. Hadi safari nyingine, kumbuka Azam FC, timu bora, bidhaa bora.